Na nikajua kabisa tulipokuwa tunakutana kwenye kikao kile pale ambacho jana yake sisi tulikuwa na kikao kule Babati cha mikoa yote miwili, inawezekana kabisa kulikuwa na mambo kadhaa ambayo yalisemwa na hayakuwa yamefafanuliwa vizuri. Sasa kazi kubwa ya mkuu wa wilaya hapa ni kufika eneo tu la linalohusika. Kwa mfano hapa ni Lesoi. Ninaamini leo ni Ijumaa, wiki ijayo tutapanga ratiba ya kupita kila kijiji. Leo tunakaa tu kupeana taarifa, lakini tutapita kila kijiji kama tulivyo hivi kueleza uhalisia, kwa sababu nyinyi tu hapo mko 200 hamtoshi kueleza kila mtu. Kutakuwa na maswali kwamba sasa DC aliwaeleza nyinyi Lesoiti mkala nyama ya mbuzi halafu sio leo tumefunga Ramadhani akaishia huko. Hapana, kila kijiji tutakwenda. Kwa wiki ijayo tutajitahidi kutembea kila kijiji, tutafanya mkutano wa kijiji, mkutano mikuu ile, mtusaidie, tumewaita ili tusaidie kuwaalika wananchi waje kwa wingi, kila mmoja asikie kile kilichoamuliwa na serikali. Inawezekana kabisa baada ya kukieleza pale kwa wananchi kukawa kuna mashaka mashaka, lakini kwa sababu tumesha mpaka wao walivyokuwa wanatengeneza wameshaandaa na kitabu hiki ambacho kinaonyesha mipaka yote namna gani walipita, nini wamefanya kwenye vitabu na nini wamefikia maamuzi. Maamuzi ya mwisho ya serikali ambayo najua hapa nikieleza sana nitakuwa nimewachukulia muda kwa sababu nitakuja kwenye vijiji vyenu. Maamuzi ya mwisho ya serikali ni kwamba GN ambazo zimetumia kwenye mpaka kwa muda tofauti tofauti zimewachanganya wananchi. Iko GN namba 65 ya mwaka 61 nayo imepita mahali fulani. Iko GN namba 367 ambayo hata wote hamuijui nayo imepita mahali fulani. Iko GN namba 185 ya mwaka 80 ya mpaka huu nayo imepita mahali fulani. Iko GN ya mwaka 54 nayo imepita mahali fulani. Sasa ni GN gani ambayo inaonyesha hapa ndio inatakiwa upite mpaka? Kwa hiyo tukiwasimamisha hapa wazee sana hapa watakuja na GN ya mwaka 54. Tukisimamisha watu wa rika yangu, mimi nilizaliwa mwaka 64. Japokuwa sasa naonekana mzee kwa sababu ya matatizo mengi. Ukisimamisha watu wa umri wangu wataanza kuiongelea GN ya nyuma yao ya jirani ya mwaka 60 na ngapi na moja, ambayo nayo hawaijui vizuri kwa sababu ilikuwepo wakati hawajazaliwa. Tukiwasimamisha umri wa huyu mdogo wangu Dasi hapa, wao watatafasiri GN ya mwaka 980